Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote ni washukuru walionialika kuja kuzungumza nanyi pamoja na kuwaomba radhi kuwa zimetokea dharura zimenifanya nichelewe kufika ule muda nilotaka kufika, na kwa sababu muda wetu umekwisha kwenda, nitajaribu kusema kile kilichokusudiwa na naamini kwa muda huu mfupi nitakuwa nimeeleweka. Mada niliyopangiwa kusema ni athari za mitandao, na tukisema mitandao tunakusudia kile kinachoitwa katika lugha ya Kiingereza social media, na tukisema social media tunakusudia ule mkusanyiko kama ambavyo wataalamu wanauita wa websites, applications zile kama WhatsApp na nyingine ambazo zinamwezesha mtu kutengeneza habari au chochote kile na kisha kuchangia au kushare na wengine. Kwa hiyo mkusanyiko huo wa website na ile mitandao mingine tunayotumia hizo applications za Instagram na nyinginezo, kwa ujumla wake ndo zinaitwa social media. Na social media leo ni sehemu ya maisha yetu, yaani namna ilivyo, huna namna ya kuepuka hiyo mitandao ya kijamii, na kwa sababu hatuna namna ya kuepuka, tunaishi nayo. Ndani yake kumegawika namna mbili, kuna maslahi ndani yake na kuna matatizo ndani yake. Maslahi yanapatikana kwenye elimu. Social media inasaidia kujifunza mambo mbalimbali ambayo pengine usingeweza kuyapata kwa mara moja hivyo bila ya social media. Social media inatumika vile vile kwenye kupeana habari. Utaona siku hizi watu si sana kukaa kwenye redio kusikiliza matangazo ya vifo au mtu kwenda kutoa tangazo ili watu wake wajue. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanazo social media, msiba ukitokea tayari wanakuwa wao wanajua. Kama ambavyo pia social media inatumika upande wa habari, kwamba mara nyingi siku hizi habari tunaanza kuwa nazo kabla ya vyombo vikubwa vya habari havijasema, sisi tunakuwa tunajua. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ya faida yanayopatikana kupitia social media. Lakini social media vile vile ina athari, ina upande wa pili, negative side ya social media, ambayo hiyo ndio inataka sisi tuwe na tahadhari sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati fulani aliwatahadharisha masahaba na kile alichokiita aljulusu fi turuqat, au mapokezi mengine aljulusu ala turuqat. Aliwaambia wachukue tahadhari na vikao vya njiani. Masahaba wakamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi, hivyo ndo vikao vyetu, tunakaa tunazungumza. Sasa kama hivi tukiviwacha mambo yetu yatakuwa magumu. Kama ambavyo leo vikao vile tunavyo pembezoni mwa njia, watu wanakuwa na vile vijiwe vyao pembezoni mwa duka, kwenye migahawa, kwa muuza magazeti, watu wanavyo vikao wanakaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kama hapana budi lazima mkae, basi ipeni njia haki yake. Wakataka kujua haki za njia ni zipi. Akawaambia, kwanza kuinamisha macho, msiangalie vile vya haramu. Lakini la pili, kuondoa uchafu njiani. La tatu akawaambia kuamrisha mema. La nne akawaambia kukataza mabaya, akiwatajia kwamba hizo ndio haki za njia, lazima wahakikishe wanazitekeleza, na kurudisha salamu. Vikao vya njiani hivi sasa utaona leo kwenye ulimwengu huu wa social media vimegawika namna mbili.
Kuna physical ambavyo bado tunaendelea kukaa pembezoni mwa njia, magengeni na wapi, lakini kuna vingine sio lazima ukae. Unaweza kuwa uko nyumbani kwako, uko chumbani kwako, uko hata msikitini, lakini uko kwenye kikao cha njiani, kwa maana ya grupu la WhatsApp ambalo wewe umo, mna share mambo yenu wenyewe. Basi grupu lolote utakaloingizwa, hukumu hizi, haki hizi, jiulize zinatekelezwa kwenye hilo grupu lako la WhatsApp. Kuna kuamrishana mema, kuna kukatazana mabaya. Ukiwekwa yasiyofaa mnainamisha macho, au unamwambia bwana, hii haijafunguka, tuma tena ili upate kufungua uone. Unasema hii haijakaa clear vizuri, huwezi kurudia tena ukaresend ili nione. Hivyo ndo vitu vya wewe kujitathmini. Mitandao ya jamii imekuwa na athari kubwa, upande mmoja positive kwenye kujenga, lakini upande wa pili negative. Na wale wenye bahati ni wale wanaotumia kwenye positive way. Anatangaza biashara yake ya halali, anatumia kuwasiliana na wazazi wake, anatumia kuwasiliana na ndugu. Lakini sehemu kubwa, especially kwa vijana, pengine ndio maana Sharifu alitaka tuseme, inatumika vibaya. Na ndio maana simu za vijana zinakuwa zina password nyingi, kunakuwa mpaka zile wanaita uplock, sijui maana yake kwenye simu mtu inakuwa akipigiwa ili upokee kuna password, akitumiwa message ili asome kuna password, ukitaka kwenda kwenye gallery kutizama picha kuna password, kufungua WhatsApp ana password. Zote zile kwa sababu anayo mambo anayaficha, hataki watu wengine waone. Wakati fulani niliwahi kupiga mfano kwamba je, ikitokea leo tunaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akakwambia bwana, naomba simu yako, utampa au utamwambia Rasulullah, imeingia virus na nini? Ndio namna ya kujipima. Kwa hiyo athari zake ni kubwa na zimeumiza wengi, na bahati mbaya hata hizo sheria za kwenye mitandao sisi hatujui. Mtu hufanya mambo ya ajabu mpaka anakuja kuingia kwenye matatizo. Kwa hiyo jambo kubwa la kuzingatia ni zile athari mbaya ambazo lazima tuziepuke. Kitu kimoja kimo katika mitandao ya kijamii, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, ambayo Kiswahili tunafasiri tu akili bandia. Artificial intelligence, akili ile bandia imedesainiwa ikaingizwa kwenye simu hizi, ikaingizwa kwenye computers. Ni robot inayofanya kazi kwa kufananisha namna binadamu anavyofanya kazi. Sasa artificial intelligence imewekwa kwenye mitandao hii ya kijamii. Siku ya kwanza ukiingia kucheza kamari, ile akili bandia tayari ina notice kwamba huyu anapenda kamari. Kwa hiyo ukimaliza ule mchezo mmoja, inakusogezea na kwambia kuna na hii. Kama ambavyo ukienda kwenye YouTube unachokiangalia, artificial intelligence inajua unapenda kuangalia nini, kwa sababu kila siku unaangalia. Kwa hiyo sasa huna haja ya kutafuta tena, ukienda tu inakusogezea. Au wakati mwingine unapata zile notification, kuna hii. Ukimaliza inakwambia kuna na hii, ukimaliza inasogeza nyingine. Ndio iko namna hiyo. Na wewe kadri unavyoendelea ule ulevi unakukolea, mwisho unasema ngoja nimalizie hii tu nitaondoka. Ukimaliza nakwambia kuna na hii, unasema afu mwenyewe uko peke yako, lakini unatazama huku na huku, sasa ngoja nimalizie hii. Taratibu taratibu, mwisho unakuwa umekwenda moja kwa moja. Na haya ameyaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi iliyopita, aliposema kwenye maneno yake akasema kwamba tu'radu alfitanu ala alqulub, anaelezea fitna zitadhihirishwa ziwe wazi katika nyoyo. Tena anasema kalhasir, Kama mkeka vile au jamvi linavyofumwa, udan udan, kidogo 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 kidogo. Ndio hiyo umeanza hii siku ya kwanza umeanza, kwani nini imefunguka, umetizama. Ukimaliza inakwambia bwana, sasa kuna hii ndo kali zaidi. Unasema mimi haiwezi kunitawala, ngoja nitizame hii mara moja tu nitaacha. Ukiacha inakwambia kuna na hii, unaendelea. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama mkeka kidogo kidogo. Kisha anasema fa ayu qalbin ushribaha, moyo wowote unaokubali kunywa ile fitna kidogo kidogo, nuktat fihi nuktatu asauda, ndani yake kwenye moyo kunatokea lile doa jeusi. Wa ayu qalbin ankaraha, na moyo wote unaokataa ile ikitokea tu, wala huna haja kusema hebu nione, kwa sababu tatizo linaanzia hapo. We unajulikana mtu wa msikitini, mtu wa madrasa, mtu wa kheri, lakini imetokea, imekuja ile pap kwamba leo bwana hana nguo, unasema ya nione kidogo, si nitaleta istighfari pap. Ukimaliza ni kwamba sasa kuna na hii ndo kali zaidi. Kwa hiyo kadri unavyokwenda lile doa jeusi linakuwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwisho moyo unakuwa mweusi kisawa sawa, na ukifikia daraja hiyo anasema la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkara, moyo unakuwa haujui jema lipi wala baya hauwezi kukataa. Akitokea mtu kukataa, unamuona yeye ndo ana matatizo. Kisha vijana wakifikia daraja ile sasa wanakwenda kwenye automation katika grupu lao, ya kwamba kila akipata kitu automatic ana share na wenziwe. Ilitokea Arabuni, walikuwa na grupu lao kwenye social media, wanatumiana picha chafu. Kijana yule kapata ajali, kafa. Kwa muda wa miezi 6 bado kile kinachokuja kwake anatuma kwa wenzie, wakati yeye tayari hayupo kwa sababu ya ile automation aliyoweka. Angalia kwamba anaendelea kubeba mzigo wa madhambi kule alipo. Kwa hiyo jambo kubwa la kuzingatia, pengine ulishaingia kwamba ndo maradhi yako, ukimaliza kuswali nyiradi, ukirudi chumbani, ukikaa ndo unaanza kidogo kidogo, sauti unashusha. Muda wa kuacha ni sasa. Usisubiri kwamba nitaacha kesho kutwa, kwa sababu kadri unavyokwenda ule ugonjwa unaendelea. Na halafu sio siri, unajidanganya. Wako watu huko maelfu ya maili wanakujua we ni mtu wa namna gani kupitia vitu unavyopitia na kuangalia. Akiambiwa anaweza kukueleza wala hamjaonana, kwa sababu vile unavyoona we siri, unaingia unatazama, unadhani uko peke yako, kumbe tayari unajulikana. Moja ya kukufahamisha kuwa unajulikana ni kwenye ule mtindo wa kwamba kuna na hii, angalia hii ilivyotengenezwa ile yani tayari inakuprofile wewe, wenyewe wanaita profiling. Kabla hayajaja mambo haya, ninakumbuka nilipokuwa Uingereza, ulikuwa ukienda library ima kuwazima kitabu au movie, kuna kadi unapewa. Kwa hiyo unatumia ile kadi, unachukua movie unayotaka, ukiswipe unaondoka nayo. Kumbe wale watu wa library kupitia movie unazochukua kwao, unazoazima au kununua, tayari wanajua we ni mtu wa namna gani. Wanapitia, huyu bwana anapenda za mauaji uaji, mara mtu kachinjwa, mara mtu ni, kwa hiyo wanajua huyu ni mtu wa namna hii. Wakichukua huyu anavaa huyu, kumbe huyu mtu wa namna hii. Kwenye vitabu ni hivyo hivyo. Sasa siku hizi haiko huko, iko kule kwenye YouTube, kule kwenye Facebook, kule kwenye Instagram, kule kwenye TikTok, kule kwenye WeChat. Vitu unavyoviangalia ndio vinatafsiri we ni mtu wa namna gani. Hata kama huku nje watu wataona unamsalia Mtume sana, lakini kupitia kule utakuwa unajulikana una upande huu. Kwa hiyo wasia wangu, tusidhani kuwa ni siri. Ndio maana Uingereza kule, nafikiri imekwenda Ulaya nzima na Marekani, kuna kundi limeanzisha kama movement wanaita right to be forgotten, yaani wanaandamana kutaka haki ya kusahaulika. Haki ya kusahaulika maana yake nini? Baada ya kugundua kila ulichopitia kwenye mitandao, wale wahusika kule wanazo rekodi zako. Wewe huku unaweza kufuta, lakini kule ipo.
Kwa hiyo wametengeneza grupu, bwana, kama mimi mwenyewe sitaki iwe, inawezekana nikifuta hapa na nyinyi mfute, kwa sababu hapa hata ukifuta vyote message ulizokuwa unatuma na nini, usema bwana, sasa hivi sasa niko salama. Mtu akienda kule kwenye kampuni zinatoka zote, au ile lugha yenu vijana, ule mkeka mzima unatoka, unajulikana ulivyokuwa, alisema nikasema, alisema nika, yani asikae sana, unataka akupe haraka haraka, kwa sababu asije akaenda sehemu nyingine. Wakati mwingine vijana anajisahau, bwana, kuna message hapa mtu katuma hii bwana kwenye grupu letu la dini. Ukimwambia hebu nione, akikupa lakini anakusimamia, manake hataki baada ya pale uhamie kwengine, kuna mambo hataki uone. Sasa niseme sio siri, muombe Mwenyezi Mungu msamaha sasa, jiepushe na hayo mambo na kuwa makini kwenye namna gani unatumia mitandao ya kijamii. Ulimwengu leo umebadilika sana. For the first time katika maisha ya historia ya binadamu, kwa mara ya kwanza kabisa unaweza kusengenya ukiwa peke yako chumbani kwako. Haijawahi kutokea huko nyuma. Lakini unawezaje hiyo? Kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Uko chumbani kwako. Zamani ilikuwa ili kusengenya na kuteta watu lazima wakutane, lakini siku hizi hamkutani. Uko kule unavuta picha ya yule mtu, unaitumbukiza, unaiweka, kisha mnaanza kujadili namna alivyovaa, namna alivyo na nini, au wakati mwingine mnamtengenezea na mnajibadilisha majina, mnajiita mapembe marefu na nini, kisha mnamshambulia yule mtu, mnavunja heshima yake. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu hilo limewezekana, kuonesha mitandao hii ina upande mzuri na ina upande mbaya. Kwa hivyo sisi tuwe makini sisi wenyewe kwanza, lakini watoto wetu, ndugu zetu, kila tunapokutana nao tuzungumze nao juu ya tatizo hilo, walitambue. Kiko kitu vile vile sasa kinaitwa user generated content, ambayo hiyo ndio imeenea sana, sote tunafanya bila kujua. User generated content ni aina ya taarifa na habari ambayo inatengenezwa na mtumiaji mwenyewe. Zamani habari lazima uende chumba cha habari, apatikane muhariri, ihaririwe, kile chombo kitizame hii iko sawa sawa, alafu ndio irushwe. Siku hizi haiko hivyo. Mtu peke yake anaweza kuamua, akakaa nyumbani kwake, akaweka na simu yake, akajirekodi, akatengeneza habari anayotaka, iwe ya uongo iwe nini, kisha akairusha. Sasa hii ni sehemu mojawapo ya athari kwenye mitandao. Inataka wewe unaotengeneza hizo habari ujipime, umuogope Mungu, usivunje heshima za wenzako, usiwaadhiri wenzio, usiwaseme vibaya wenzako. Kama kweli una ushahidi yule mtu kafanya vibaya, muone, mwambie. Usitumie mitandao ya kijamii kujiingiza kwenye machafu ambayo hayasemeki. Kuna kamari siku hizi ambayo vile vile ndio watu tunaosema kwa mara ya kwanza unaweza kucheza kamari ukiwa nyumbani kwako. Wengine hata msikitini, kakaa siku ya Ijumaa akaja mapema, mnajua ndo amefuata ngamia, lakini kumbe kwenye simu anabeti, anacheza kamari, yuko kwenye mitandao, yuko kwenye hivi, ili mradi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo vijana, hasa kwa vijana, jikagueni vizuri. Bado mitandao hii ya kijamii unaweza kuitumia katika kheri, unaweza kujitumia kujifunza mambo mbalimbali mazuri yanayokufaa kwenye maisha yako, dunia yako na akhera yako, na yale yasiyofaa uyakimbie, ukae mbali. Grupu lolote la mitandao ya kijamii ambalo umeingia au umeungwa, zingatia yale mambo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam: kurudisha salamu, kuinamisha macho chini. Usiingie kwenye grupu la kwamba analetwa pale dada wa watu, na pengine wewe unamjua kaka yake, rafiki yako, analetwa pale, ndo mnaanza kumchambua, mnasema usikubali. Kurudisha salamu, kuinamisha macho, kuacha kuangalia vya haramu, kisha kuamrisha mema, kukataza mabaya, na yale yanaonekana machafu kwenye kile kikao chako cha njiani cha kwenye mtandao, wewe wa mwanzo kuondosha machafu yale. Ukisimama na msimamo huo kwenye mitandao ya kijamii, utaepuka zile athari mbaya, siku zote zitakuwa zinakupitia mbali. Na yule anayekutumia mambo ya hovyo, usiwe unafungua unayatazama kwamba hebu nione, yakatae moja kwa moja.
Kwa sababu ukiyaruhusu yakiingia ndio yanakuja na ile tabia, unaongezewa na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wewe kataa, wala upungukiwi chochote usipoangalia. Usijiingize ugonjwa kwamba hebu nione alafu itakuwaje. Hakuna itakuwaje, utapata dhambi tu. Usiruhusu. Ndio maana huwa nasema, na juzi nilisema Qiblatain pale, hata wale watu wanaopoteza muda wa wenzao, kwa sababu moja ya tatizo kubwa la kwenye mitandao pia ni kupoteza muda. Sasa wale wa kawaida kwenye vijiwe vyetu wamezoea, akijua wewe hutaki maneno ya uongo, hutaki kusema watu, umeshamkataza, hakati tamaa, atakujia. Alafu akifika pale kwako anasema dunia bwana, ili umuulize dunia imefanyaje, apate njia aseme. Au akija anakuja anasikitika, anaguna, ili bwana mbona unaguna, ili aseme. Ndio ile ile ndio sema ya kwenye mitandao nayo kwamba inakusogezea. Kwa hiyo wewe kazi yako ambacho hiki hakikuhusu unakisogeza, usikitafute. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuongoza vizuri tukitumia hiyo kwenye mitandao ya kijamii kwamba min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha mambo yasiyomuhusu. Hili linanihusu kweli? Alinihusu, unaliacha. Likitokea hapana, unaliacha. Itakusaidia kwenye namna nzuri ya kwenda kwenye mitandao, lakini vile vile kuupa thamani muda wako. Muda ndio rasilimali pekee ambayo tunayo yenye thamani kubwa kuliko vitu vyote. Wale watu waliofanikiwa wote, siri yao ni kwamba muda wao waliupa thamani. Watu walioanguka wote ni kwamba muda wao hawakuupa thamani. Sasa tizama watu waliofanikiwa hata kidunia, muda wao una thamani. Yuko mtu mimi namjua, tajiri mkubwa, ukienda kwake unataka mazungumzo, hakuruhusu kukupa mazungumzo, bora useme, yani bora useme unataka 100,000 atakupa kuliko kumwambia unataka dakika zake 5, kwa sababu dakika zake 5 yeye anazijua thamani yake ni nini. Lakini sisi unaweza kumpa mtu masaa 2, yani unajua hana lolote la maana, lakini ndo unampa, mnapiga porojo tu. Sasa tizama hata kidunia, kuna mtu anamuita Bill Gates. Nilipokuwa nazungumza Qiblatain, baadaye alinifuata kijana nje akanambia, bwana, hii mada yako ya time and space umezungumza nzuri sana, lakini jambo moja tu lina dosari. Nikamuuliza lipi? Watu uliowataja kupigia mifano ndio sio sawa, kwa sababu umewataja watu si Waislamu. Nikamwambia, bwana, wewe unaonekana maarifa yako mafupi sana. Nikamwambia Qur'ani si ndio kitabu chetu kitukufu? Akasema ndio. Kama sasa kwenye Qur'ani Mungu kamtaja Firauni. Sasa hawa niliowataja mimi na Firauni, yupi mbaya zaidi? Maana Firauni kasema ana rabbukumul a'la. Kwa hiyo tukitaja watu wawe Waislamu wasio Waislamu, tunachukua mazingatio kwenye kile tunachokisema. Kwa hiyo Bill Gates sekunde moja anaingiza dola karibu wanasema 1800, wengine wanasema 500, wengine 400, ili mradi kwenye sekunde. Hasa sisi sio sekunde, masaa 3 yanaweza kupita kama si siku nzima. Huna unachoingiza kwenye dunia, huna unachoingiza kwenye akhera, lakini una mapambano tu ya kujadiliana na kubishana mambo hayakuingizii chochote. Sasa ukiwa huupi thamani wakati wako, hakuna mwingine ataupa thamani na huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo moja ya njia nzuri ya kutuongoza kwenye mitandao ya kijamii, value your time, muda wako upe thamani. Usikubali kumpa mtu muda wako bure tu, anajadili mambo hayakusaidii kwenye dunia, hayakusaidii kwenye akhera. Chochote kinachokuja kwako, kipimo ni kile kile, kinakuhusu, kina faida kwenye dunia yako, kina faida kwenye akhera yako, kisha unaendelea. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Mitandao ina athari nyingi. Ile presentation niliyoiandaa ilikuwa ndefu sana, lakini muda wetu umekuwa mfupi, lakini nitajitahidi nimpatie Sharifu ili ipatikane kwa kirefu. Lakini muhimu ni kutambua kwamba mitandao ina upande mzuri na ina upande mbaya. Bahati mbaya sana sisi tunajikuta tunaangukia kwenye upande mbaya. Kwa hiyo tujitahidi kuepuka upande niliosema. Artificial intelligence iliyowekwa mle, wale wanakuprofile vile vitu unaovipenda ndio unasogezewa.
Wewe ukiwa unapenda mambo ya historia kwenye mitandao, kila siku utaona unasogezewa kuna hii, kuna hii, kuna hii. Ukipenda mambo ya elimu itakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo wale wanajua kupitia kule. Niwape mfano pia ili muelewe vizuri. Wakati ule nilipokuwa Uingereza kulikuwa na kipindi kwenye BBC kinaitwa Through the Keyhole, yani kupitia tundu ya funguo. Kwa hiyo yule mwenye nyumba anakuwa hayupo, alafu analetwa mtu anaingizwa kwenye ile nyumba, aangalie ile nyumba na vitu vyake vilivyomo, ili aseme mwenye nyumba hii ni mtu gani. Kwa hivyo yule akiingia akitazama namna ilivyo, anasema mwenye nyumba hii ni shekhe, mwenye nyumba hii daktari, mwenye nyumba hii bwana mwalimu, kutokana na vitu vilivyomo kwenye nyumba. Kwa hiyo na wale ni hivyo hivyo, kupitia akaunti yako wewe ya Instagram, ya Facebook, ya Twitter, kupitia kwenye WhatsApp kule, kupitia kwenye YouTube, wale watu kule tayari wanakujua we ni mtu wa namna gani. Sasa jiweke uwe mtu wa sawasawa, usiwe mtu ambaye saa zote una wasiwasi kwamba yani wale Tigo wakitoa tu nimekwisha. Usiwe namna hiyo, uwe mtu ambaye kama unavyoishi nje na ndani yako hivyo hivyo. Kwa hiyo huna wasiwasi. Usiwe mtu una wasiwasi, ukimpa mtu simu unamsimamia. Mzazi akisema bwana nipe simu yako kidogo, una wasiwasi kwa sababu unajua mambo uliyoweka, alafu hayakusaidii. Tizama neema ya macho, fadhila zake zilivyokuwa kubwa, alafu tizama unavyotumia hivyo vitu unavyoviangalia, kisha jiulize mwenyewe, hivi hiyo ndio namna nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya macho aliyokupa? Yaani vile unavyoangalia na neema ya macho uliyopewa, unadhani hiyo ndio namna nzuri ya kushukuru? Watizame waliokuwa hawana. Hivi vyote vitakusaidia kupima zile athari mbaya za mitandao, uziache, zile nzuri uzielekee. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri, atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Lakini hasa hasa na apili kwa vijana mlioko hapa, na najua na wengine wa mbali wataniona kupitia vyombo hivi, tutumie mitandao katika namna nzuri, na yale tunaodhani siri sio siri, yanajulikana. Kwa hivyo ni vyema tukae kwenye utaratibu wa sawasawa, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, tuende kwenye namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.